Umaskini kwa historia
Inawezekana.
inawezekana.
Njaa na umaskini kuwa historia.
Asanteni sana ndugu wana kikundi kwa kuweza kutukaribisha katika eneo lenu. Tumekuja kujifunza, nataka tupate taarifa kutoka kwenu. Tutaka kujua kikundi, tupe historia ya kikundi chenu na jina la kikundi chenu, mlianzaje hata kufika mahali hapa mlipofika sasa.
Kwa jina naitwa Christina Maulus Peter kutoka kijiji cha Chimbila B, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Kikundi chetu kinaitwa Tunaweza katika kijiji cha Chimbila B. Tulianza mwaka 2021, tuliitishwa mkutano na serikali ya kijiji, ndipo tukaunda vikundi viwili vyenye watu 30 30. Kikundi chetu tunahusisha na mambo yafuatayo. Kwanza, tuna mifugo, tuna kilimo na tuna kuweka na kukopa. Kikundi chetu tulianza hisa kuweka mwezi wa 5 mwaka 2022 tukiwa na idadi ya watu 30 kwenye hisa.
Asante sana kwa kuweza kupata taarifa kuhusu historia ya kikundi chenu. Sasa ningependa kupata pia kujua ni sababu gani ziliwafanya au ziliwavutia ninyi mjiunge katika vikundi na kufanya kazi katika kikundi.
Asante. Mimi naitwa Rashidi Said Namkaa, ni mwanakikundi cha RIPAT kilichopo Chimbila B. Napenda tu nitoe sababu chache ambazo zimetusababisha sisi tujiunge kwenye vikundi. Sababu kubwa ni kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kujiondoa kwenye umaskini. Kwa hiyo RIPAT walivyokuja kutuelimisha elimu hii ya vikundi, sisi tuliona bora tujiunganishe kwa pamoja ili tupokee hii elimu. Na ni kweli yale waliokuja kutuongoza RIPAT ni yale yale ambayo na sisi tunayo, lakini tulishindwa tu kuyaboresha, kuyafanya vizuri. Kwa hiyo tuko kwa pamoja, tuko kwenye vikundi kwa pamoja, tumejaribu kukusanya mawazo yetu kwa pamoja. Kwa hiyo wote tumepata elimu hiyo. Kwa hiyo sisi wote sasa tumehamasika kuwa kwenye kikundi na tumefaidika kwa kweli mpaka sasa hivi.
Baada ya hapa, ndugu wana kikundi, tungependa kujifunza kutoka kwenu. Ninyi kama wana kikundi, ni mambo gani ambayo mnayatekeleza katika mradi huu wa RIPAT?
Mimi hapa naitwa ndugu Isaac Renard Chie, nikiwa kama mwenyekiti wa Tunaweza. Baada ya kujiunga katika kikundi cha RIPAT, kuna mambo matatu muhimu ambayo tumeweza kujifundisha. Tumeweza kuenza kilimo, mifugo pamoja na mchezo wa hisa. Tukianzia mambo ya kilimo, tumeweza kupata elimu ya migomba, tumeweza kupata elimu ya upandaji wa mahindi mbegu 9, tumeweza kilimo cha maharage, tumeenda kilimo cha mambo ya bustani. Pili, tukija na mambo ya mifugo, tumeweza kupata elimu ya ufugaji wa kuku, nguruwe, na tumeweza kujifundisha mambo katika mambo ya kuku. Tumeweza kujifundisha ufugaji bora wa kuku, mazizi bora, na nguruwe vile vile, ufugaji bora wa nguruwe pamoja na mazizi ya kwake. Pili, tumeweza kujifundisha mchezo wa hisa kwa kuweka na kukopa.
Asanteni sana wanakikundi wa Tunaweza. Tunafurahi sana kusikia mafanikio yenu. Sasa tunataka kujua zaidi kwamba haya mafanikio yenu katika mashamba darasa kwa upande wa kilimo na mifugo mmefanya kwa ukubwa kiasi gani?
Sisi kikundi cha Tunaweza, shamba letu kwenye ukubwa wa eneo la migomba, tuna eneo la robo eka ambalo lina mashina 100 ya migomba. Pia tumelima mahindi lishe mbegu 9, tuna idadi ya mashimo 300. Pia tumelima maharage lishe yenye ukubwa wa robo eka. Kwenye mifugo ya nguruwe tulipokea majike 4 yenye mimba na dume moja. Kwenye kuku tuna idadi ya jumla ya kuku 300 ambao tunafuga.
na kuuza. Kikundi cha Tunaweza tuna idadi ya mashina 100 ya migomba. Katika mashina 100 ya migomba tumefanikiwa kuvuna mikungu 150 ya ndizi. Tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 1,500,000 katika hiyo mikungu ya migomba. Pia kikundi cha Tunaweza tuna mifugo ya kuku. Kwenye kuku tumefuga awamu 4 na sasa tuko awamu ya 5. Awamu 4 hizo tumeuza na tumepata faida 200,000 kila awamu. Na sasa bado kuku wapo bandani na tunaendelea kuwauza. Kwenye ufugaji wa nguruwe, kikundi tulipewa nguruwe 5, majike 4 na dume 1. Mpaka sasa tuna idadi ya nguruwe 50, watoto ni 45 na wakubwa 5. Nguruwe waliogaiwa tumefanikiwa kugawa nguruwe jike 9 na tunaendelea bado na mgao. Kwenye viazi, kikundi cha Tunaweza tulifanikiwa kulima viazi ukubwa wa robo eka, tulifanikiwa kuvuna debe 5 na tulipata kiasi cha shilingi 25,000.
Asanteni sana ndugu wanakikundi kwa mafanikio yenu. Sasa nilitaka kujua kwa upande wa kuweka na kukopa, mmeweza kwa kusanya hisa kiasi gani na mmenufaikanaje na hizo hisa?
Kwenye upande wa kuweka na kukopa tumefanikiwa kuwa na mizunguko miwili na yote tumefanikiwa kuivunja. Mzunguko wa kwanza tulifanikiwa kupata thamani ya hisa ilikuwa ni milioni 12 na hisa moja ilikuwa shilingi 2,000. Kwa hiyo mpaka tunamaliza mzunguko wa kwanza tulikuwa na thamani ya hisa shilingi milioni 12. Mzunguko wa pili tumemaliza mwezi wa 6, tulianza mwaka jana mwezi wa 6 na tumemaliza 2024 hii mwezi wa 6. Tulikuwa na thamani ya hisa moja ilikuwa ni shilingi 2,000. Mpaka tunavunja tulikuwa na milioni 18,149,000. Mafanikio kwenye hisa, mafanikio yetu wana kikundi, kwanza tunaweka akiba, pili tunakopa kwa urahisi kutokana na hela ambazo tunaziweka. Kwa hiyo mtu akiwa na shida yake anakuja na anachukua mkopo wake, inakuwa anafanyia mambo yake. Mwingine anaenda kufanya biashara ndogo ndogo, mwingine anaenda kulimia, mwingine anachukua kwa ajili ya kufuga, kwa ajili ya mifugo, mwingine kwa ajili ya kujenga mabanda. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tunayapata kwenye hisa.
Asanteni sana ndugu wanakikundi. Sasa katika kikundi chenu, je, kuna changamoto zozote ambazo mnakabiliana nazo kama wanakikundi?
Ndio.
Kumbe zipo eh?
Zipo.
Sasa ningependa kujua ni kwa namna gani mnaweza kukabiliana na hizi changamoto na huku mkiendelea kukaa kwa pamoja kama wanakikundi.
Kwa majina naitwa Rashidi Mohamed Kaepe, ni mwanakikundi wa Tunaweza. Nimesimama hapa kama katibu wa Tunaweza. Changamoto zipo baadhi ya wanakikundi wetu. Changamoto zilizowepo hapa, kwanza, tukipangiana shughuli watu hawajibiki kwa wakati. Changamoto ya kwanza. Pili, kuna vijideni vidogo vidogo mpaka leo, tangia mwaka jana mpaka leo havitakiwa kulipwa, nazo zikiwemo kama changamoto ndani ya kikundi chetu.
Sasa ninyi kama viongozi wa kikundi hiki mnachukua hatua gani za kukabiliana na changamoto ambazo ziko ndani ya kikundi?
Sisi kama uongozi wa kikundi tumekaa tukajadiliana, kuna katiba ambayo inatuongoza. Kwenye katiba tumepanga sheria ndogo ndogo ambazo kwa mtu za kumwadhibu, ambazo akichelewa kuna faini anatozwa ambaye ataweza kuilipia kutokana kuifuatia katiba yetu.
Asanteni kwa maelezo ambayo mmeshayatoa tayari. Labda kitu kingine ambacho ningependa kujua zaidi ni kwa namna gani shughuli mnazozifanya kama wanakikundi kupitia shamba darasa au shughuli nyinginezo za mradi mnazifanya majumbani zimekuwa chachu ya wale ambao si wanakikundi kuiga kutoka kwenu na kuzitekeleza katika majumba yao.
Kwamba jina naitwa Fitina Bakari Chinengu. Mradi umehamasisha hata kama asiyekuwa mwana kikundi, kwa sababu ya mafanikio ambayo wanayaona kutoka kwetu wana RIPAT. Kwa mfano, zamani walikuwa wanapanda migomba, mbolea walikuwa hawaweki. Walivyoona sisi tumeletewa migomba, tumeweka mbolea na mikungu inakuwa mikubwa, tunazalisha vizuri, wakashawishika na wao kuomba mbegu na kuwafundisha jinsi ya kuchimba mashimo na kuweka mbolea. Mahindi tulikuwa tunalima zamani mahindi bila kuweka mbolea, hila walivyokuja kwenye mradi wetu wameona tumechimba mahindi 9 na mavuno yanakuwa mazuri, na wao wakashawishika kwa vile mradi saizi umeshawishiwa na watu wengi hata kama sio kwa mwanakikundi.
Ninafurahia sana hadithi zenu za mafanikio ambazo mnazitoa kama wanakikundi. Sasa ningependa kujua ni mabadiliko gani makubwa ambayo mradi umeyaleta ambayo hayakuwepo hapo kabla na sasa mnayo.
Kwa jina naitwa Janet Eustace Amlima. Zamani kabla mradi wa RIPAT haujafika na sisi wana kikundi kujiunga kwenye kikundi kupata mafunzo, tulikuwepo tu zamani tunalima, kwa mfano kama migomba, tunachukua tu mgomba, tunachimba shimo, tunapanda tu bila kuweka mbolea wala nini. Lakini ulivyokuja mradi wa RIPAT na kutupa mafunzo, tukaelimika, tukawa tunachimba shimo kwa kiwango kipimo maalum na tunatia samadi ndoo 10, tunapanda mche wetu wa mgomba, unastawi, unaenda vizuri. Tukienda kwenye kilimo cha mahindi, kilimo cha mahindi tulikuwa tunalima tu, tunapanda tu holela holela, hatutii mbolea wala nini. Lakini baada ya kuja mradi wa RIPAT walivyotupa mafunzo na wenyewe tumeelimika, tunapanda kwa kiwango kipimo maalum na tunatia mbolea. Na licha ya kutia mbolea na tunachimba mashimo muundo wa mbegu 9 tunapanda. Kwa hiyo katika mavuno tunapata zaidi kuliko tukivyopata zamani. Na ulivyofika mradi wa RIPAT ukatuelimisha hivyo hivyo, tulikuwa hatufugi kuku hawa wa kitaalamu wa kisasa hawa, lakini baada ya kufika mradi wa RIPAT tulivyopata mafunzo tunafuga kuku wa kisasa kiasi kwamba hata mtu tu mwingine ambaye hayupo kwenye kikundi anashawishika na yeye anatamani kufuga hao kuku. Na vile vile tumeletewa mradi wa nguruwe, mfugo wa nguruwe. Tunafuga na nguruwe wenyewe hadi watu tu wengine wa pembeni na wenyewe wameshaanza kutamani wauziwe wafuge nguruwe.
Mimi naitwa Halima Ali Nampoka. Nashukuru baada ya kuja mradi huu na mjukuu wangu kwanza amenisaidia sana. Nilikuwa ninayumba, mjukuu wangu anasoma, nilikuwa sina ambapo kitu chochote cha kuweza kumsaidia mjukuu wangu, lakini amesoma mpaka afikia kidato cha 4 na amemaliza. Sasa amefikia kwenye kidato cha 5 na anaenda kusoma. Nimepata hela yangu hapa ambapo ya Isa, nakwenda kumpeleka mtoto wangu shuleni ambapo akaendeleze kusoma kidato cha 5. Kwa hivyo nashukuru.
Naitwa Fatuma Hali Mohamed. Katika mchezo huu wa Isa kwanza nashukuru. Hapa nilipo sasa hivi nishapata mashine ya umwagiliaji, nishaandaa bustani nyingine ya vitunguu, inabidi nilime. Na akiba niliyokuwa nayo iliyobakia inabidi mwanangu anaendelea kusoma bado, nampeleka Mtwara kidato cha 6 anamaliza mwakani. Kwa hivyo mchezo wa Isa na ushukuru na unanieleza vizuri na bado nitaendelea.
Mimi mradi wa hisa nimenufaika vikubwa. Mpaka sasa hivi nimeshaunganisha hapo umeme, nategemea nyumba hii moto itawaka. Kuku walikuwa wanafugwa hapo ndani kwa kiza, sasa hivi watakuwa wako swafi. Alafu niko pale bondeni nimechukua laini ya bustani ya vitunguu, sasa hivi naelekea hivi hapa nakaa tu, nataka nikafanye usafi pale ili nipandikize kupitia pesa ya mgao wa hisa. Asanteni sana. Kwa mimi nashukuru sana huu mradi.
Mimi kwa jina ninaitwa Mama Samia Abdalla Ngajua, ni mwanakikundi wa RIPAT.
Kwa kweli nashukuru hisa zimenisaidia sana. Nimemlipia karo za shule mwanangu ambaye anasoma Mtwara, chuo ya maendeleo ya jamii. Kiasi kilichobakia nimepeleka shambani kwenda kulimia mikoroshoni kwangu, kama ekari 4 nimeshamaliza kulima. Na kiasi kingine kilichobakia nategemea nimsaidie binti yangu kumsomesha mjukuu wangu ambaye anapelekwa chuo cha ufugaji Mtwara.